Tunajiandaa kuhakikisha kwamba tunaweka mfumo utakaowahakikishia Watanzania kwamba wanapata wagombea wenye sifa, wanaojitambua na kuelewa wajibu wao kwa wapiga kura, wajibu wao kwa chama, wajibu wao kwa taifa. Kwa sababu katika ngazi zote wajibu wa mgombea lazima ujikite katika maeneo yote matatu ili kuhakikisha mfumo wetu wa kisiasa ni mfumo unao complement jitihada mbalimbali za kiuchumi za wadau wote wa kiserikali na wasio wa kiserikali, wadau wa kisiasa na wasio wa kisiasa, ili kuhakikisha mwisho wa siku kila mmoja anapata nafasi ya kufanya na kutekeleza wajibu wake bila kutishwa, bila kutetereshwa au bila kuwa katika hali ambayo inamfanya mtu afikiri kwamba Tanzania sio mahali salama kwa yeye kufanya shughuli za kisiasa. Na katika kufanya hili, ndugu wanahabari na ndugu wana Mbeya, sisi tumekuwa tukijaribu kufanya mkakati wa 1+1 ambao tunasema ni man to man engagement, lakini unaozingatia hatua zote za kujikinga na corona. Na mpaka sasa tuna wanachama kwa mkoa wa Mbeya tu tuna wanachama 9,450 katika wilaya zetu zote, 9,450, tukiwa na majina yao, mapatikula zao, wanapatikana wapi, kila jambo tunalo. Lakini ni kwamba hatuna mchakato wowote ambao ni wa kukiuka, wala hakuna mtu yoyote anayetutumia katika kuua. Watu wanasema chama hichi kinatumika kuua upinzani. Sio kweli, ni hofu ya kuongezeka kwa machaguo. Maana ya mfumo wa vyama vingi, siasa za vyama vingi ni kutoa fursa kwa Watanzania kuzipima itikadi za vyama mbalimbali. Kwa hiyo hatuhitaji kuwa na chama chenye monopoly ya wanachama, monopoly ya concept, monopoly ya ideology, kwamba sisi ndio wapinzani au sisi ndio tawala. Hapana, kuwe na hali inayotoa fursa ya kila Mtanzania kusema mimi nitafanya siasa zangu hapa. Mwaka huu 2020 kumeanza kujitokeza matendo ambayo tunashangaa na ni matendo ambayo tunayalaani kwa nguvu zote. Kitendo cha kuvamiwa kwa katibu mwenezi wa chama chetu taifa ni kitendo ambacho tunaona kwanza ni unprovoked, ni kitendo cha kikorofi lakini kilichojaa uoga usiokuwa na mantiki. Siasa tuna engage kisiasa. Hatuhitaji kubeba panga ili kueneza chama chako. Eneza sera. Watanzania ni wasikivu, Watanzania wanapenda kuhoji, Watanzania wanapenda kujua na kufahamu. Hatuhitaji kumwaga damu, hatuhitaji kuuana, hatuhitaji kupigana, wala hatuhitaji kuharibu mali ili tuweze kuonekana sisi ni chama bora. Kitendo kilichofanyika ni kitendo cha kizamani, kitendo kilichopitwa na wakati, ni kitendo cha aibu. Tunashukuru vyombo vya dola kwa hatua walizochukua za haraka kucontain ile hali, na sisi NCCR Mageuzi mkoa wa Mbeya tunalaani kitendo kile kwa nguvu zote, na tunaomba wahusika wachukuliwe hatua kama zilivyoanza kuchukuliwa, na wale ambao wanajaribu kuendelea kupotosha watu au kupotosha vijana, kwanza moja wadhibitiwe, na vile vile jamii wakatae, kwa sababu tunapochochea uvunjifu wa amani hakuna atakayekuwa salama. Mimi siwezi kuwa salama kwa kuhatarisha amani na usalama wa jirani yangu. Ili niwe na amani mahali nilipo, lazima nihakikishe watu wote wanaonizunguka wako salama. Nikihakikisha ninafanya siasa salama, ina maana wale wanasiasa wenzangu wataona mazingira yao ni salama. Kwa hiyo tutakuwa na siasa za engagement, siasa za kuaminiana, siasa ambazo zinaleta ushirikiano na kushindana kwa sera kuliko kushindana kwa vioja. Kwa hiyo ndugu wanahabari, sisi mkoa wa Mbeya tutajitahidi kufanya siasa zetu kistaarabu. Tutafanya siasa za hoja kwa hoja, siasa zenye kujibu na kulenga kutatua matatizo ya kimsingi ya kijamii, siasa zinazowaleta wanambeya pamoja Ili kuweza kujadili na kuzitumia fursa zilizoko mkoa wa Mbeya ili kujiletea maendeleo. Siasa ndiyo njia pekee inayotupa mbingu za kidunia, kwa sababu duniani ni mbingu yake ambayo ili tufaidi matunda kwa 100% ni lazima tukae na kuweka sera za kisiasa zinazojibu na kuweza kuratibu kwa ufanisi changamoto za mkoa wetu wa Mbeya. Swala la corona, bila ujasiri wa rais kusimama na kutamka, haya ni maoni yangu binafsi, bila ujasiri wa Magufuli kusimama na kutamka, tungeiga huku na ile sinka, tukakopi walivyokopi Ulaya, tukafungiana ndani. Nataka nikuulize, nani angekuwa salama kwa mfumo wa Tanzania ambapo kila mmoja anajitegemea kutafuta riziki yake kwa mguu kwa siku? Nani angekuwa salama mpaka leo? We could have all starved. Lakini made decision kwamba kazi ziendelee. Hii huu uamuzi sio mwepesi kwa sababu una changamoto na bwana wakubwa wengi wanaofikiri sio uamuzi sahihi. Kwa hiyo vitu kama hivi naweza nikasema kwamba ni jambo bora na utashi. Sisi NCCR tunaamini katika utu. Tunaamini katika utu. Na moja ya kazi ya utu ni kuappreciate jambo jema analofanya mwenzako. Na ninapokukosoa lazima nikukosoe kwa kukuonyesha mpango mbadala. Kwa hiyo haiwezekani mimi nikaamini kwa 100% anachokifanya rais. Lakini kama rais amefanya kwa 70%, lazima nipongeze na ku acknowledge zile 70%, alafu naongeza zile 30, mimi ningefanya 1, 2, 3. Kwa mfano, mimi ningesema labda Mheshimiwa Rais baada ya kufanya hivi, serikali ingeangalia kidogo kwa upande wa ajira binafsi ambazo hususan shule za binafsi na vyuo, ambapo serikali ingeweza kusaidia au kwa kuweka mpango wa dharura wa kuwakopesha wale walimu, kuwafanya waweze kujisustain basically mahitaji ya msingi. Hapo ndo naona pana gap kubwa, kwa sababu wale ndio watu pekee ambao kazi yao moja kwa moja imekabiliwa na changamoto ya kipato. Kwa hiyo pale mimi ningeweza kuongezea kwamba kama ningeambiwa sasa pongeza na kosoa, ningeelekeza kwa namna hiyo. Kwa hiyo niseme kweli wabunge walikuwa sahihi kwamba President Magufuli amefanya mambo mengi mazuri ambayo yanastahili kuungwa mkono. Kwa hiyo yale mengine tuna haki ya kukosoa na kuendelea kukosoa, ili kwa sababu he should do the best, kwa sababu it's for our benefit, sio kwa maslahi yake, ni maslahi yetu. He is there to make a decision. Kwa hiyo rais anapofanya maamuzi na maamuzi yanapokuwa ya tija, lazima tu acknowledge kile kitu kizuri.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria, na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo, hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.